Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji mengi ni kielelezo cha kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu toka kaburini. Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji mengi ni kielelezo cha kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu toka kaburini. Alizibeba dhambi za dunia, alizizika ndani ya kaburi. Alizibeba dhambi za dunia, alizizika ndani ya kaburi. Tunapobatizwa kwa jinsi hiyo, tunazamishwa na kuzika dhambi. Tunapoinuka toka kwa maji, twafufuka kwa upya wa uzima. Tunapobatizwa kwa jinsi hiyo, tunazamishwa na kuzika dhambi. Tunapoinuka toka kwa maji, twafufuka kwa upya wa uzima. Twakiri kwamba sisi tulizikwa pamoja naye kwa mauti yake. Twakiri kwamba sisi tulizikwa pamoja naye kwa mauti yake. Akiisha kufa mara moja tu, alifia dhambi mara moja. Hivyo na sisi tunapobatizwa, tujihesabu tu wafu wa dhambi. Akiisha kufa mara moja tu, alifia dhambi mara moja. Hivyo na sisi tunapobatizwa, tujihesabu tu wafu wa dhambi. Basi dhambi isitawale kwetu, tusijepatikana na mauti. Basi dhambi isitawale kwetu, tusijepatikana na mauti. Bwana Yesu naye alibatizwa kwa maji mengi huko Yordani. Ubatizo wake ulitangazwa na Mungu kwamba amempendeza. Bwana Yesu naye alibatizwa kwa maji mengi huko Yordani.
Wake ulitangazwa na Mungu kwamba amempendeza. Ni kielelezo katuachia, pia ni kutimiza haki yote. Ni kielelezo katuachia, pia ni kutimiza